Huku idadi ya watu waliokufa kwenye msitu wa Shakahola ikiongezeka kila kuchao, kufikia sasa zaidi ya miili 220 ikiwa tayari imefukuliwa. Kamati ya Seneti inayoongozwa na Seneta wa Tana River Danson Mungatana na ambayo inachunguza iwapo kulikuwa na utepetevu kwenye idara za usalama na kupelekea vifo hivyo kutokea ilifika Kilifi.
Tunajaribu vile tutakavyoweza kujua ukweli wa mambo haya. Hawa watu waliokufa hawakufa bure. Kuna kitu ambacho kimefanyika hapa Kilifi Shakahola, na tunataka kujua ukweli wa mambo ni wapi.
Kamati ya Seneti inayoongozwa na Seneta wa Tana River Danson Mungatana na ambayo inachunguza iwapo kulikuwa na utepetevu kwenye idara za usalama na kupelekea vifo hivyo kutokea ilifika Kilifi. Kamati hii inapania kukutana na viongozi wa makanisa, maafisa wa usalama na mashahidi wa matukio ya Shakahola ili kuhakikisha kwamba tukio kama hili halitatokea kwenye siku zijazo.
Letu tunaomba wananchi wale watakopata nafasi kuongea na sisi watupatie yote, kwa sababu sisi sio kama vitengo vya kiusalama. Sisi ni watu ambao tunataka all the information. Na tunatafuta pia solution ya hii maneno. Hii vimefanyika, tutafanyaje ili siku ingine isiregelewe yaliyotendeka hapa Shakahola.
Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro kwa upande wake akiwasihi wananchi walio na ripoti zozote kutoa habari kwa kamati hiyo.
Na unajua tunataka kuuliza raia pia, wale wanaogopa kwenda kwa polisi. Senator ni wawakilishi wa wananchi. Kwa hivyo kamati yao ni rahisi nyinyi kutoa ujumbe ya yale mambo yote ambayo mnajua mbali ya police station, kwa sababu sasa huko unaweza ambiwa ulijuaje, unaenda ukaanza kuogopa ogopa.
Kufikia sasa zaidi ya miili 220 tayari imefukuliwa huku awamu ya pili upasuaji ikitarajiwa kuanzia tarehe 24 mwezi Mei, huku shughuli za kuokoa watu walioko kwenye msitu huo zikipanuliwa hadi kwenye hifadhi ya Tsavo Magharibi iliyoko karibu na msitu wa Shakahola. Faith Ndeto, Undugu TV.